Kuna vitu nimeona baadhi ya makundi, baadhi nimeyaona ambayo yanamhitaji Mungu sana 2020 na kwenda mbele. Kundi la kwanza la waimbaji. Waimbaji duniani kote ikiwemo Tanzania wanamhitaji Mungu mno. Kundi la pili la watumishi, wachungaji, mashehe, maimamu, ili mradi ni viongozi wa dini. Mungu anakuja tena kudili na watumishi. Nasema kwa sababu hata mimi ni mchungaji, Mungu anisaidie. Lakini siwezi kuficha kitu ambacho Mungu amefanya, amekusudia. Mungu anapita na fagio lake ndani ya nyumba yake. Atapita ulimwenguni kote, ataanza kuchuja. Lakini pia hataishia kwa wachungaji na kwa watoto wao. Wako watumishi ambao hawatapewa nafasi ya kuja kuwa wachungaji, japokuwa ni watoto saizi. Atawafuta wakiwa washirika. Kwa hiyo tengeneza. Kutengeneza ni kupewa nafasi nyingine ili Mungu akusaidie. Watumishi, viongozi wa imani mbalimbali na dini mbalimbali, Mungu anataka kupita. Anapunguza kizazi fulani. Kuna kizazi Mungu anataka kukiondoa. Mungu akupe neema wewe survive. Kwa sababu Mungu atapita kwa watoto wa watu wote, atapita kwa wachungaji na watoto wao. Na humu mnamo atapita. Kama hata mkuta mtu ana damu ya mwanakondoo inakula kwake. Kwa kuna makundi ambayo tuanze kuanzia 2020 kuamka kuwa macho. Kundi la waimbaji, kundi la watumishi. Wewe ni mwinjilisti, wewe ni mchungaji, wewe ni mwalimu, wewe si ni imamu, wewe si ni shehe, ili mradi kiongozi wa dini. Makorokoro punguza kwenye nyumba ya Mungu. Ukiona makorokoro, fagio linapita. Mungu anakagua, anakuja kufanya hesabu na makundi ya watu. Sasa unasema mbona baba amesema mpaka mashehe, mpaka nani? Iko hivi. Mungu watu wote ni wa kwake. Ili mradi wewe unagusa moyo wa mtu, maana yake Mungu anakuhusu. Kwa kama anakuhusu, uwe makini unachokifanya. Kinafanya ulimwengu uendelee kuwepo au ulimwengu upotee. Kwa hiyo hii tabia ya watumishi baadhi kusapoti vitu vya kipuuzi, wajikague 2020, kwa sababu ni mwaka wa mahesabu. Mungu atapiga mahesabu na watu, atapiga mahesabu na waimbaji na kuwapiga chini wote ambao hawafai kuwa waimbaji. Atapiga hesabu na makundi ya watumishi na kupiga mahesabu na kuwatoa wote ambao wanaona hawafai kuwa watumishi kuanzia mwaka 2020. Alafu ni mapema sana leo. Leo ni tarehe ngapi naongea? 21. Ningetakiwa niongee jana. Sababu jana nilikuwa tarehe 20. Alafu mwakani ni 2020. Lakini kwa sababu ndo mwaka unaanza, siku itaanza, naanza kuongea vitu mapema. Ili kama unaofahamu Bwana akupe neema.